Waje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na QueenDarleen na Isihaka Mtoro mumewe. Nimetoka kukuletea hiyo story bwana kwamba kwa sasa hivi penzi linaonekana limesharudi na bado wanapendana sana. So huenda penzi hili lilikuwa gap, lakini walikuwa waposti sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa lakini kwa sasa hivi ameamua kuanza tena kuposti. QueenDarleen aliweza kutoa hiyo ahadi kwamba bwana yeye hataposti tena mumewe kwenye mitandao ya kijamii, sababu amekuja kugundua kwamba hakuna faida yoyote ya kumposti mumewe kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ni hasara tu, maneno ya watu, chuki, kumtukana tukana na nini. So akaona haina haja ya kuendelea weka kwenye mitandao wakati kuna hasara tupu. Sasa hivi bwana, naona wameweza tena kujiposti kwa mara nyingine toka bwana zile tetesi za kwamba QueenDarleen kaachana na huyo mwanaume, na sasa hivi QueenDarleen yuko na maisha yake. Huyu jamaa Isihaka Mtoro kapata mwanamke mwingine Kenya, pamoja na huyu sasa mwanamke wake wa kwanza ambaye ni Sabra, wamebaki wawili. Lakini kumbe bwana walikuwa hawajaachana. Watu wanasema kwamba kuachana bwana sio kazi rahisi, hasa watu ambao wameshafunga na ndoa. Kuachana kwao sio kazi rahisi, kwa sababu kuna kuwa pale na Mwenyezi Mungu kati yao. Kwa maana yake hata kama jambo baya linataka kutokea kati yao, basi Mungu anasimamia na kulisitisha hilo jambo baya. Kwa hiyo kuachana kwao si rahisi. Sasa bwana, kuna video hapo imeweza kupostiwa na Juma Lokole, alafu Juma Lokole bwana akaja akaandika ujumbe ambao unaonesha kabisa kwamba kumbe QueenDarleen alikuwa ameachwa, walikuwa wameachana na sasa hivi wamerudiana. Tuangalie jamani hizo video.
Mwanangu, nakutia hofu hiyo.
Kaa kwa mganga.
Wakati wewe
Kwa mume wangu hujapenda. Na umependa hujapenda. Sasa mataa huko unawasha nini?
ndio kipambe.
Special for you, my love.
Thank you.
You are welcome, honey.
Mubarak.
Bila faidina mume wangu.
24, 26, 20.
Ndio nini ya mambo miao, mambo miao, mambo mimi ndio sitaweza.
24 kubwa.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole tu akaja akasema kwamba akarudiwa jamani, kwani nini? Hebu ngoja sikubali. Mke mkubwa yuko wapi kwani? Kwa nini akaruhusu hii hali mke mkubwa? Kwa nini akaruhusu hii hali huyo mke mkubwa? So Juma Lokole anasema kwamba karudiwa QueenDarleen jamani, lakini sitaki kukubali. Kwa nini mke mkubwa karuhusu hii hali iweze kutokea? Yao mwingine akaja akasema kwamba Juma pumzika kuposti, unataka akaunti yako ihakiwe tena nini? Kwa sababu kwamba lakini hii video ni ya muda jamani. Mbona kama B kashakuwa mkubwa lakini hapo anaonekana ni mdogo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wasemaje huyo? Anasema anajiita Dida, akaja akaweka emoji ya kucheka sana. Esma Platnumz akaja akasema haya, urudi kwa kumbi la moto, maana unaona watu kwa wanaanza kurudiana. So Dida na yeye Esma anamwambia urudi kwa kumbi la moto wako, kwa sababu huku watu wameshaanza kurudiana. Esma bwana. Wewe mwingine akaja akasema kwamba na wewe urudi kwa Msizwa. Haya bwana, kwamba kama Esma anasisitiza mwenzake arudi kwa kumbi la moto, basi naye asisahau kurudi kwa Msizwa, kwa sababu wote wameshaachika kwenye ndoa zao. Wote wameshaachika kwenye ndoa zao. Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyo? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ila wanawake tusipopewa sehemu mbinguni then basi tu. Ila wanawake tusipopewa sehemu mbinguni then basi tu. Haki mimi siwezi kumrudia mwanaume Aliyenitelekeza bora tupigane mateke humo humo, ila siku nimechoka, nachoka kweli kweli, akili na mwili, na kurudiana na wewe siwezi tena, hata uje na marori ya pesa. So huyu hapa yeye moyo wake ndo uko hivyo, anasema kwamba yeye hawezi kumrudia mwanaume ambaye alishamuacha. Yaani hata kama aje na maroli ya pesa hawezi kurudiana naye. Maroli ya pesa unajua ndugu yangu, pesa. Ya mwingine akaja akasema, oh, anasemaje huyu? Kwani Idi tayari jamani, mpaka mtutakie Idi Mubarak. Alafu alafu ukumbuke sasa hivi Bakhresa amekuwa vinywele vimerefuka sana. Kwa sababu kwamba napenda sana QueenDarleen jamani, mpaka na umwaga aise. Huyu dada anaukonka moyo wangu sana. Lakini akamaanisha kwamba anaukonga moyo wangu. Sasa kwamba ni Juma bwana, naweza kukupasua nikiwa karibu yako. Kwa sababu kwamba mzee mtoto karudia mzee mtoto karudia waifu. Kwa sababu kwamba yani anasemaje huyo? Anasema kwamba sasa sikubali. Sasa usikubali yanakuhusu nini Juma Lokole? Kwa sababu kwamba kumbe ulikuwa unaumia jamani, kuachwa kubaya. Anasema siku zote ulikuwa kimya, bwana karudi, naona umeanza kuposti. Haya mama, hongera zako. Watu wanampa hongera QueenDarleen kwa kuweza kumrudisha bwana. Sabra mwanamke mwenzake na QueenDarleen, naona yeye pia sasa hivi matashtiti sio kama pale awali. Sasa hivi naona yuko busy tu anauza majora yake, anafanya biashara zake, pesa zinaingia. Na mumewe ambaye ni Isiaka Mtoro aliwahi kusema siku moja kwamba hakuna mwanamke ambaye anamheshimu kama Sabra, kwa sababu Sabra bila yeye huenda Isiaka asingekuwa hapo alipo. Japokuwa hata labda tuseme alikuwa hafanyi kazi, lakini ule ushauri ambao Sabra alikuwa anampatia Isiaka, basi ndo Isiaka anasema kwamba huo ushauri wake ndo umenifanya nikawapa mimi leo. Kwa hiyo ni wanaume pia wachache ambao wanafahamu hilo kwamba bwana, unakuta katika hustling zako kulikuwepo na mtu mmoja ambaye alikuwa anakushika sana. Alikuwa anakushika mkono sana. Lakini baadaye unakuja kupata mwanamke mwingine, unaanza kumdharau yule mwanamke wako wa kwanza. Sio vizuri na haitakiwi. Haya bwana, huyu mwingine akaja akasema kwamba hongera sana QueenDarleen, huyu kwamba au wenzetu hapo nchi yao. Anasema Idi tayari na hawatuambii. Kwa sababu kwamba sasa alisema hata mposti tena. Kwa sababu kwamba dada maskini ya Mungu anatia huruma. Anasema kwamba hana bahati ya kupendwa hata kidogo. Anasema kwamba ila yeye mpendaji mzuri sana. Anasema mji ambao nyota, kwamba mjini omba nyota usiombe uzuri. Haya bwana.